Mwalimu, unachukua haya masomo, unampa mtu somo, unaandika na jina lake na namba yake ya simu, tutamfuatilia. Maana idara ya uchungaji na idara ya uinjilisti wa vitabu ni pacha na vilizaliwa pamoja.
Amen.
Kanisa hili njia rahisi ni hii. Sasa haya masomo unachukua hivi, nisikize vizuri dakika chache. Hii ni kozi, sio kijizuu cha kwenda kugawa. Unafika unamgawia, hey, chukua chukua, hakuna. Hii hapa ni kozi, kuna somo la kwanza na somo la pili. Tunatarajia hapa juu hapa ukishapewa utaandika jina lako, yani unaandika jina la yule mwanafunzi utakaye kwenda kumpatia wewe, jina lake kamili. Usiseme Mama Temba wewe, hilo ni jina lake kamili la kuweka kwenye cheti kweli, jina lake kamili. Halafu kwa hiyo kwa Lebabu wewe utakuwa na, tumekupa somo, unatupa jina kamili la mwanafunzi, halafu na jina la mwalimu. Mwanafunzi si anakuwa na mwalimu, mwalimu wake ni wewe. Sasa somo la kwanza linapelekwa, anasoma. Akisoma humu ndani kuna kakaratasi humu kayale aliyosoma haka hapa. Kwa mfano, swali la kwanza linasema ni watu gani wanaosema kuwa hakuna Mungu? Swali tu rahisi. Ni watu gani wanaosema hakuna Mungu? Ukisoma hapa kwenye hili somo hili, yani eti ni maswali na majibu. Mtihani mzuri, kozi ya ajabu hii. Soma hapa la kwanza katika Zaburi ile 50, anasema twasoma ya kwamba 53:1 anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Swali, wanafunzi mko hapa, mtajibu hili swali. Ni watu gani wanasema hakuna Mungu? Watu wenye akili wanajua kuwa hakuna Mungu. Watu wasio na akili wanasema hakuna Mungu. Watu walioendelea sana wakasoma na hivi wanasema hakuna Mungu. Jibu lake ni lipi? A, B, C. B, Kwa nini? Mko vizuri, inaonekana nyinyi sio vilasa, mlitokea duniani mko sawa. Bwana asifiwe jamani. Majibu yametokea wapi? Uwe mwangalifu sana na maswali ya kuchagua. Pastor, shuleni mimi zako nimesoma kwenye hizo shule toka huko chini mpaka chuo kikuu kule tulikokutana. Mimi kama jamani, walimu wako hapa ambao ni professional, walimu kabisa wako hapa. Walimu huko serikali, wewe ni mwalimu, hebu nione. Maticha jamani, hamjambo. Nimeona mmoja, nitaka nishangae hii kanisa tunakuwaje vilasa tukakosa hata mwalimu? Haiwezekani kabisa hapa. Bwana ana watu wa professional zote. Wako wapi walimu wengine wapi? Hata ueleweki. Professional kushindwa kuitetea kweli. Hebu nyosha mkono nikusikie. Njoni hapa nyi walimu. Nyinyi ndo tunaanza na nyinyi. Hii ni kozi ili turahisishe balaa hapa kwa rafiki yangu Lebabu. Nyinyi uso kwa uso mna cheo cha kuitwa walimu, serikali imewaamini. Huku kanisani kwa nini hatujawafaidi? Tulikuwa hatujawatambua. Leo mnakamata kozi. Mje hapa. Mje hapa. Nyinyi ndio wakutusaidia hizi kanuni zote za nani huku. Maana kuna watu wanavuruga hapa. Sasa nyinyi walimu njoni sasa. Simje haraka na nyie. Au mna nyinyi wa pale mnatembea vile vile mmeweka mkono mfukoni hela hamna. Mambo gani haya na nyie hapo nyie washe nyie. Sisi mambo yenu. Hai, msimame hapo rafiki zangu walimu ili msimpe tabu huyu mtu. Simuona anachukua, ya simameni sasa mkao wa kialimu. Kwanza nyie hamna hata shida, ni mko sawa, mko fresh. Sasa walimu, tutakachokuja kusaidiana ni kutengeneza ile, tumetengeneza ile max team tunayo. Sasa tunachotaka kuongeza nguvu tu ili heshima ya shule, hii ni shule ya Sauti ya Unabii, heshima ibaki kuwa pale pale pale. Ule utaratibu mwingine wote, ikiletwa somo la kwanza, kuna counter book limechorwa lililoandika majina ya watu wote, alafu limechorwa sehemu ya somo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, marks zake na kila kitu na kila kitu. Mwisho tunazifunga kule mwishoni. Bwana asifiwe. Ili tutunze rekodi, ili atakaye kuja kupata cheti ni yule aliyefaulu kweli kweli.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo walimu tutasaidiana katika hii course. Lakini nilikuwa nimesema hapa walimu, kuna mimi mwenzenu, hivi kwa nini mnatungaga mitihani? Mnigeukie kidogo. Mnatungaga sehemu ya multiple choice, nini ile ya kuchagua, sehemu gani nyingine tena ya kujaza fill, sehemu gani nyingine tena kufanyaje, kujibu, kufanya nini? Hebu semeni sehemu zile bwana. Kuna kuoanisha, yani huku wanakupiga huku mwaka fulani wanakupiga huku. Alafu jingine tena mnawekaga ile la kulist, short ile kulist ile. Pia, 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 pia. Haya, kuna jingine tena ya kujieleza. Mimi mtihani wowote jamani, ndugu yangu, mimi naupenda kwa kwenye kujieleza. Sasa wewe utakuwaje kilaza huna cha kujieleza? Kozi mzima umesoma huna cha kujieleza. Wewe wa wapi wewe? Napenda ila naogopa nilichowaitia hapa. Maswali ya kuchagua. Nenda taratibu. Na yaogopa mpaka kesho. Ukikosa yani haina maana yake, majibu yake yanakuwa karibia na ukweli hivi. Mnatutegana nyie? Yani anakaribia hivi na ukweli hivi, alafu mtu ameenda OP amekosa. Hamna namna. Sasa maana yangu ni hii, muwe makini sana na maswali ya kuchagua. Mko hapa pastor, naweza nikawaita wengine hapa ni bahati mbaya walizaliwa kwenye hili kanisa, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni mashemasi wako hapa. Nikawapa baadhi ya kozi na masomo hapa. Si unaona ile jibu la kwanza wamejibu? Wakajibu hapa mbio mbio hapa, watapata kwenye 100 watapata 40. Biblia ni Biblia. Biblia ni nini? Usidhani umeelewa. Vile unavyoelewa kumbe sivyo. Kwa hiyo hakikisha mtu anasoma, maana inamuelekeza asome kwenye Biblia ili ajibu kilichoko hapo. Bwana asifiwe. Mwishoni nyinyi walimu, unajua nyinyi walimu mimi naelekeza mara moja tu, maana sisi tukitoka huku na Pastor Temba si mpo, sisi tutawashangaa shule yenu ikidoda. Nyinyi walimu, kila swali lililoko ni busara likajibiwa. Mwishoni pale kuna kasehemu huwa kanataka mtu kanampima ajibu, kanamuuliza je, umebatizwa ama hujabatizwa? Mfano kingine kanamuuliza je, unahitaji kujifunza zaidi ama, yani kanamuuliza, hakikisha anajibu mpaka pale mwishoni. Maana kila swali si mnahitaji ndio kumpima kwamba mtu hivi kweli hivi kungekuwa na shule gani bila mtihani? Haya, waoga wa mitihani wote mikono juu. Bila mtihani hakuna hapa jasiri kwa mtihani hapa. Unapeleka. Sasa hawa, hii ni kamati ya ufundi hii hapa. Hii kamati ya nini? Pamoja na Lebabu. Lebabu ndio kiundani wao huyo. Jamani, mtampa huyu ni mchungaji huyu, mwinjilisti huyu. Sasa mtampa principles za ualimu. Maana hakuna namna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtampa ule utaratibu wenu wa kutunza zile rekodi na kila kitu zote zisipotee. Mungu awabariki sana kwa kuwafanya kuwa walimu. Lakini karibuni sasa ili tujifunze kwa mwalimu mwema ambaye ni Yesu Kristo ili tusaidie jamii hii hapa. Kwa hiyo tunategemea mtamaliza, wale wanaomaliza, mtakapomaliza kabisa mtatangaza mtaifanya. Siku kunakuwa na maafa na sisi tunaifanya maafa ubwabwa na kila kitu kote, tangaza huko, jambo mzito ili tunalifanya. Bwana asifiwe. Yaani ilipaswa mtu mmoja achukue kasomo kamoja alipie kwenye njia ya posta kalete na kakifurushi. Kwa taarifa yako, kila ukituma hata kwenye basi shilingi 5,000. Masomo 20 alitakiwa alipie shilingi ngapi? Kwenda na kurudi. Kwenda 5,000, kurudi 5,000. Akasomeshwe kasomo kamoja 10,000 mara 20 ingekuwa ngapi?
200,000.
Hata hesabu ndogo hiyo, walimu kazi tunao watu. 5,000, 10,000 mara 20 ingelikuwa ngapi? Umenisikia? Mimi nikisemaga akili ni nywele, kila mtu ana zake. Walimu, shughuli mnazo. Mungu awasaidie mnavyopambanaga na sisi. Sasa iko hivi, saizi hapa hili ni somo, usiende kuliacha bila kufuata huu utaratibu, kwa sababu ni pesa za watumishi wa Mungu. Nilikuwa naambiwa hapa kuna baadhi ya watu wa Mungu walio makini akaamua kutoa pesa zake, maana kila somo hapa lina ndani yake inakwenda 3,000, akaamua kutoa mpaka masomo ya zaidi ya 20. Kwa hiyo hii ni pesa iliyotolewa sadaka, machozi ya watu. Kwa hiyo ipelekwe ili ilete roho za watu. Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kwa sababu hivyo sasa, una timu yako, tuongeze timu ya walimu hii hapa. Una ile timu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale ambao wamejitoa Endonyo kwa ajili ya kusomesha wakakosa, wakahitaji semina. Semina ndio hizi. Naomba Tusimame hapa. Lakini pia kwa kanisa letu la Orkesmet, na nadhani ndio sisi tuliochangia, si ni kweli eh? Jamani, Bwana asifiwe. Si tulichangia hiya ya masomo yakaja? Sasa si tumeleta ili tusomeshe watu? Hebu tuje hapa mbele kwamba nina mtu yani nasomesha mtu mmoja. Sasa tumetoa fedha, sasa masomo yamekuja, nani atapeleka? Jisikie huru, njoo. Na katibu, nafikiri kamata kila aliyejitoa.
Nyie wanadamu. Ngoja, sio tu kila aliyetoa kukamata. Wanakwaya wote, kwaya ya vijana simameni marafiki zangu. Faster. Hapa. Kwaya ya kanisa hamwezi kusema eti si mnaimba nyimbo za kuokoa mtu. Nyie hamwendi kuokoa, mje watu wa Mungu. Nyie ni wahubiri wenzangu. Mje hapa faster. Yaani hii ndio kazi. Yaani haya mimi nitakuwa mchangamkia kila anaitwa Mwadventista. Kwanza ulitakiwa utoe hela yako. Ndio ukasomesha. Sasa kuna mtu tena ametoa eti kusomesha tukubembeleze. Who are you? Yaani wewe ni nani yani? Mwadventista wewe ni nani yani? Hata mpaka yaani unajua mpaka unajiuliza mara mbili. Wewe ni nani yani? Wewe ni nani hata tukubembeleze? Wanakwaya, Bwana wabariki sana wanakwaya. Jipangeni hapo marafiki zangu, ni rahisi tu. Sasa ili tukamate yale majina yenu kwa uzuri. Kwa hiyo wanakwaya wote mmeshakuja, kwaya zote za makanisa yote matatu, za makanisa yote mawili. Mmekuja? Jipangeni sasa. Jipangeni, sio kujivuta huko huko mwisho mtahamisha kibweta kuja huko. Mstari wa kwanza, wa pili, mbona simple simple like that.
Hebu njoo.
Haya, mashemasi wote simama juu. Sikuwa mashemasi nyinyi msiopeleka utume. Maana yake nini? Hakuna mashemasi humu. Eh? Temba huna mashemasi? Maana yake nini? Okay. Waliopo jipangeni hapo sasa. Nimesema mjipange, hata mistari mnaweza mtengeneze kwa uzuri. Mjaze, afu mjaze kwenye nafasi mgusani kama hawa jamaa waliofanya hapa nyuma hapa. Kwenye mtandao huwa inataka msogeleane hivi. Msogeleane hivyo. Haya, sasa Lebabu na watu wako wape hawa jamaa somo angalau bado sijawapata. Mashemasi wako hapo. Mko wangapi kwanza hebu tuone. Mko wangapi? Ningekuwa kule jeshini ningeambia lia namba, mngekuwa mmeshaeleweka mara moja faster tu. Wale walimu, nyi walimu, nyi marafiki zangu, nyi tunasaidiana kuratibu wao wao. Kwa hiyo nyinyi wenzangu mtaandika majina na masomo aliyoyachukua huyo mtu. Nyinyi walimu. Nyinyi walimu mtoke tu kwenye mstari, maana nyinyi kamati hii ya Lebabu ya kusaidiana kwenye kitu. Mje hapo, yani nyinyi mtakuwa mnaandika majina, mchukue haya masomo haya.
Walimu.
Walimu mnachukua haya masomo, walimu. Sasa wasio walimu jipangeni hapo. Msogee sasa, mjazane hapo. Sasa walimu, unachukua haya masomo, unampa mtu somo, unaandika na jina lake na namba yake ya simu. Tutamfuatilia.
Yaani kila anapoandikwa
Wajumbe wa baraza la kanisa wote walioko hapa, maana ndio kazi ya utume tuliopewa. Simama juu kama wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa. Faster.
ni masomo 20 tu, unampa tu bando hivyo hivyo.
Hamna mjumbe wa baraza la kanisa huko. Hapa hamna mjumbe wa baraza la kanisa. Hivi mnajielewa huku
Ndio somo moja hilo. Unampa tu kimoja mtu.
Wajumbe wa baraza la kanisa, hata uelewe kwamba wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa.
Labda kama anataka mbili.
Hiyo tu hiyo inakudisqualify kwamba hufai hata kuwa kiongozi.
Lakini hii ndio course moja.
Maana yake kama hujielewi hata wewe mwenyewe kwamba ni mjumbe wa baraza la kanisa, na baraza la kanisa ndio linapanga mipango ya utume.
Wape hao wanaoandikwa. Hao wanaoandikwa.
How?
Yaani unampa tu bando hivi.
Hapa kuna wajumbe wa baraza la kanisa? Kuna wajumbe hapa wa baraza la kanisa? Hamna.
Labda kuna ile wale kule pale.
Hamna shaka. Wale pale wana shughuli maalum wanaifanya. Nilikuwa nashughulika na hawa tu walioko hapa kama sio wajumbe wa baraza la kanisa. Haya.
Kila akiandikwa tu nampa moja moja moja.
Safi kabisa. Andika jina lake, mpe moja. Andika jina lake, mpe moja. Lakini huko waliokaa, walio wanakwaya. Kuna kwaya gani inaitwa?
Chukua.
Kwaya gani inaitwa hapa?
Kuna Orchestra
Haya, wako wapi orchestra walioko hapa? Maana niliita wanakwaya waje hapa. Nyosha mkono kama unaimba hapa.
ndio
Hiyo ni orchestra kubwa au ya vijana? Ya vijana kwanza. Hebu tuone ya vijana kwanza.
kwa vijana.
Ehe, ya hapa. Safi, mko hapa, mko makamanda, mko fresh.
Nyosheni mikono.
Haya, hebu nione ile kwaya sijui ya nani sasa. Ile ya nani tunaita?
Ni ya nani? Mnahitaji jina lake?
Endonyo, ile kwaya ya vijana ya Endonyo.
Ni nini?
Alafu kuna kwaya ya vijana, kuna Endonyo.
Muitafutie jina. Hata kwaya ya vijana ni kwaya ya kanisa. Bwana asifiwe. Sasa kwa jina lenu lile, hebu niwaone mko wapi, ili orchestra hiyo. Hebu tuone. Kwa hiyo wanakwaya orchestra ni mmoja. Okay, sawa kabisa. Wako wengine mashemasi kule. Huyu kamanda huyu hapa anapiga, yuko hapa ameshapokea. Haya, kwaya ile nyingine ya nini?
Jina.
Oldonyo iko wapi?
Andikwa jina hapo, andikwa jina hapo,
Endonyo, Endonyo, asante sana. Nyosha mkono nikuone rafiki yangu. Wako wawili. Wale wanakwaya wengine wale wako wanaimba hapa wako wapi?
mwandike jina, mwandike jina, namba za simu, sababu tutafuatilia.
Naam. Wameenda sehemu. Temba. Kuna wanakwaya wanadoji vipindi. Hilo Temba inabidi kabisa. Hii ni hatari kweli. Haya, kazi ipo. Haya, kama ulifikiri unapona, kuanzia 36 kuendelea, jinsia ya kike, simama juu.